Kitaifa kwa kuanza na suala la chama cha walimu Tanzania. Habari inasema kimeiomba serikali kuunda kamati katika kila wilaya itakazohusisha viongozi wa CWT wa wilaya husika ili kupitia takwimu za kila shule, ikiwa ni pamoja na kuwahoji walimu waliohusika na takwimu zinazohusisha wanafunzi hewa.
Hatua hiyo itasaidia kujua uhalisia wa takwimu kama zimechakachuliwa ama la, kwani uzoefu uliopatikana wakati wa zoezi la uhakiki wa madeni ya walimu katika nyakati mbalimbali ulionyesha kuwa walimu waliandika kiwango kidogo cha madai wakati takwimu za madai hayo ziliongezwa katika ngazi ya wilaya. Akisoma tamko la chama hicho, Rais wa CWT Gratian Mukoba amesema wametaka kubainishwa kwa takwimu zinazotumika ni za wakati gani, kwa kuwa idadi ya wanafunzi inabadilika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya uhamisho, vifo na utoro.
Sio kwamba shule zote zimeonekana zina wanafunzi wengi kuliko walioko shuleni, nyingine zimeonekana zina wachache kuliko waliokuwa nao. Kwa hiyo ndio iliyotutia mashaka kwamba wametumia takwimu ambazo tofauti za wakati huu, na kwa sababu watoto wanahamia shule, wengine wanakufa, wengine wanaacha shule, ndio maana imeleta takwimu tofauti.
Sambamba na hilo, CWT kimetaka kamati hizo zipewe nakala za takwimu zilizopo katika ngazi za mikoa na wilaya ili zipate fursa ya kuzilinganisha na zile zilizopo kwenye lengo la kujiridhisha, ambapo amesema mapendekezo hayo yakifanyiwa kazi, ukweli halisi kwa wahalifu utabainika na hatua kuweza kuchukuliwa.
Lengo la mapendekezo haya ya Chama cha Walimu Tanzania ni kwamba pasiwe na mwalimu yote ambaye ataonewa katika zoezi hili. Ikumbukwe kuwa Chama cha Walimu Tanzania ni chama cha wafanyakazi walimu wenye dhamana ya kuwatetea, chenye dhamana ya kuwatetea walimu wake dhidi ya uonevu wa aina yoyote. Chama cha Walimu Tanzania kitaendelea kuwatetea walimu wote wasio na hatia kwa nguvu zake zote, lakini hakitakuwa pamoja na wale ambao kwa makusudi wataendeleza rushwa, matumizi mabaya ya madaraka, hujuma mbalimbali na uvunjaji wa sheria za nchi.
Hata hivyo, Chama cha Walimu Tanzania kimeyapokea matamko ya serikali juu ya kuwavua vyeo walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari ambao shule zao zimetuhumiwa kuwa na wanafunzi hewa na kupongeza uamuzi huo wa serikali ya awamu ya tano wenye lengo la kuleta nidhamu na uwajibikaji kwa watumishi wa umma wakiwemo walimu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.